Habari mtazamaji wa APC TV, karibu katika magazeti Jumatatu ya leo ya tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Jina langu ni Tumaini Munisi, na kwa kuanza kabisa tunaanza na gazeti la Habari Leo, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Tanzania kuvuna trilioni 7.5 bomba la mafuta, na habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Maalim Seif nitaunganisha Wazanzibari, habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Dr. Mwinyi ataja vipaumbele elimu, habari inapatikana katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili. Na katika gazeti la Jamvi la Habari, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, mambo yameiva, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili. JPM kunguruma Chato leo, habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili. Na katika gazeti la Jiji, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Magufuli Museveni wasaini ujenzi mradi wa kihistoria, habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Majaliwa kalianzisha nyumbani kwa Lissu leo, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Askofu Ikongo, Lissu hafai kuwa kiongozi, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili. Katika gazeti la Majira, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, utekelezaji bomba la mafuta waiva, habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili. SAU kununua ndege ya abiria kwa kila mkoa, habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili. Na katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, MUSEVENI amtakia JPM ushindi, na habari hii unaipata kiundani kabisa katika ukurasa namba 4. Maalim Seif aitaja Zanzibari ya ndoto zake, na habari hii inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili. Tundu Lissu aomba mdahalo wagombea uraisi, na habari hii inapatikana katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili. Katika gazeti la Mwananchi, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Maalim Seif kuandika upya katiba ya Zanzibari, na habari inapatikana katika ukurasa namba 3. JPM Museveni wakubaliana faida bomba la mafuta, habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Lipumba ahidi kuinua rasilimali watu, habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, kampeni za ACT zaitikisa Zanzibari, mapya yabainishwa ubia wake na Chadema uchaguzi mkuu, habari hii inapatikana katika ukurasa namba 2. Magufuli Museveni wasaini mkataba bomba la mafuta, habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Tume yarejesha wagombea wengine, habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, Rais Magufuli Museveni wakata mzizi wa fitna, habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Samia atangaza neema ya pembejeo kwa wakulima, habari inapatikana katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili. Serikali yatenga bilioni 1.6 kutafiti kupata vyanzo vipya vya maji Chemba, habari inapatikana katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili. Katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa katika habari za michezo na burudani, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Mukoko ashtua Waarabu wanamtaka, Yanga ikizubaa imeumia, Luis na BOCCO mzigo ule ule, Pwani Arusha za gawana dhahabu, Koeman anataka kuibomoa Liverpool. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha katika magazeti. Jina langu ni Tumaini Munisi, nikutakie asubuhi njema.